Naam, Azimio wako kule Pwani, mtazamaji, watakuwa wanazuru kaunti za Mombasa, Kilifi na Lamu. Mwenzetu Kevin Mutai yupo tu ngangari anafuatilia kampeni hizo. Hivi sasa tuungane naye atujuze ni yapi anaendelea kwa sasa. Kevin.
Na mtazamaji, kwa sasa tuko katika kaunti ya Mombasa tukimsubiri mgombea urais katika muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ambaye atakuwa ameandamana mgombea mwenza Martha Karua katika pilka pilka zao za mwisho kunadi sera zao hapa pwani ya Kenya. Odinga alianza kampeni zake katika kaunti ya Lamu na kisha baadaye kuelekea Kilifi na atafika katika uwanja wa Tononoka kuweza kuwahutubia wakazi wa Mombasa na kuwaeleza ni vipi ataweza kushughulikia maslahi yao punde tu atakapochaguliwa kuwa rais baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi huu wa Agosti. Lakini kwa hakika mtazamaji, kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, viongozi katika eneo hili wakimpigia debe Odinga, wakimtaja kama ni kiongozi ambaye anamjali mlalahoi, na kwa hakika kuna baadhi ya viongozi hapa nami ambao wako katika harakati na pilika pilika za kuandaa tu jukwaa na matayarisho ya kumlaki mgombea urais Raila Odinga. Lakini kwa hakika tuanze naye mbunge wa Mvita ambaye pia ni mgombea ugavana katika chama cha ODM. Tueleze maandalizi yako vipi kwa sasa?
Maandalizi yako sawa, watu nimeambiwa tayari washaanza kujaza uwanja. Hata hivi tunaelekea hapo. Sitotaka kuzungumza mambo mingi ya undani wa siasa. Msimamo wangu ni kuwa tukiwa katika sehemu ya dini tuweke mambo ya siasa kando. Leo zaidi ilikuwa ni Ijumaa ya mwisho kabla ya elections, na ni lazima watu waweze kuhubiri amani, watu waweze kuhubiri huu mkondo wa mwisho uliobaki, tusiye ni wenye kuteleza. Kwa wale walioteleza, watu wasameheane, na Kenya ni nchi yetu sote, ni lazima tuweze kuijenga iwe itakavyokuwa. Ikifika siku ya Jumanne, watu watachagua MCA mmoja, watachagua mbunge mmoja, watachagua women rep mmoja, senator mmoja, gavana mmoja, na rais wa Kenya atakuwa ni mmoja. Uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Watu washauza sera zao, waliouza chuki, waliouza matusi. Iwe ni funzo ya kuwa next time waweze kuwa na msimamo mwema.
Na Mheshimiwa Faki, itakuwa ziara yake ya mwisho Odinga kuweza kufika hapa, kauli yako ni ipi?
Kauli yangu ni kwamba tumemsubiri kwa hamu baba, kwa kuwa amefanya kampeni nzuri. Hii si mara ya kwanza kuja hii Mombasa. Alikuwa hapa Mombasa hivi karibuni ambapo alihutubia watu kule Likoni pamoja na Mikindani Bangladesh. Muhimu ni kuwa tunataka uchaguzi wa amani, hususan sisi Waislamu, kwa sababu tulipokea mwaka mpya 1444 juzi tu, na leo ni siku ya saba ya mwaka mpya. Kwa hivyo tuwaomba uchaguzi wa amani ili tukimaliza uchaguzi kaunti yetu ya Mombasa isiathirike na biashara wala usalama, kwa sababu Mombasa inacheza pahali pakubwa katika uchumi wa nchi yetu ya Kenya, na sisi kama Waislamu ambao ndio wengi hapa Mombasa lazima tuhubiri amani katika kaunti yetu ya Mombasa.
Asante, shukran sana. Bado eneo hili linazingatiwa kwamba ni ngome ya kinara wa ODM Raila Odinga. Je, hali iko vipi?
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Mimi ni Yusuf Abdo na nazungumza kwa niaba ya Sheikh kama msikiti wa Uthman. Sizungumzi kwa niaba ya Chungwa wala ya Wilbaro, lakini meseji yangu ni kwa Wakenya wote duniani kwamba either tupigie Chungwa au tupigie Wilbaro, la msingi ni amani. Tuzingatie kwamba amani na usalama wetu ni muhimu zaidi kuliko kila kitu, na ni jukumu la kila mmoja wetu, na hususan viongozi wao ndio watakao mstari wa mbele kufanya yale mambo na kuzungumza yale maneno ya kuchangia amani. Huu ndio mwito wangu kwa Waislamu wote na Wakristo na kila anayejiita yeye kuwa ni Mkenya. Zaidi tunamuomba Mungu atudumishie amani kwenye nchi hii.
Shukran sana, inshallah. Na mtazamaji, ndio kauli yao baadhi ya viongozi katika kaunti hii ya Mombasa, pamoja na wale kutoka viongozi wa kidini vile vile wakitoa wito wa amani, wakiwarai wakazi Mombasa na wapiga kura hasa, wakiwashinikiza kuelekea katika zoezi hili la uchaguzi na kuzingatia amani. Kwa hakika mtazamaji, tunamsubiria Odinga na atakapofika, kwa hakika tutakupasha mengi ambayo amewaletea wakazi wa hapa Mombasa.
Amani.